Ladies and gentlemen, leo nataka kujiongelea mimi na bado niongelee watu wengine pia. Most of us tunamjua huyu mwanamke ama msichana ambaye anaitwa Kanze Dena. Kanze Dena ni mwanamke ama ni msichana ambaye aliandikwa kazi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta baada ya kwamba alikuwa yafanya kazi na Royal Media kwa kipindi cha Kiswahili, yani alikuwa anapeana habari kwa kipindi cha Kiswahili, na huyu ni mmoja wa mwanahabari ambaye ni famous sana na kila mtu yamjua, na huyu ni anatoka Coast, na alipobahatika, kwa sababu nitasema ni kubahatika, akakuwa appointed ili akuwe kama mtu rasmi anayeongelelea habari za rais Ikulu, au sio? That is Kenya 254. Sasa habari ambazo zimenifanya nije hapa ni kuongelelea kuhusu habari za uongo ambazo zinaenezwa na wanahabari. You can just imagine kama tunaweza tukaeneza habari za uongo kwa mwanahabari ambaye ni mwenzetu. Je, itakuwaje kwa yule mtu ambaye si mwanahabari, ambaye hata hana means za kupata information kutokana kwenye hizi habari za media za mitandao kote kote? Kuna watu ambao walisambaza ujumbe fulani hivi kupitia nini, mtandao wa Facebook na TikTok, mitandao ya kijamii naweza nikasema kwa ufupi, na wakasema ya kwamba Kanze Dena ambaye huyu msichana ambaye tunamwongelea hapa sasa hii ako na kansa ya throat, na watu kwani ile kama tunasema jamani, tumuombeeni Kanze Dena kwa sababu ako na kansa ya throat at the moment, na saa hii kitu ambacho kimefikia ni kubaya, anytime anaweza kafariki. So unaweza pata information, certain information kama ile inapea wasiwasi, kwa sababu once tujue kwamba kabisa huyu Kanze Dena ni mtu mwenye ako na familia yake, ni mtu ako na familia yake, ni mtu ako na fan base yake, ni mtu ako na watu wake, marafiki ambao wamemtegemea, ni mtu ambaye ako na watu wake ambao wanamfuatilia each and every time, ni mtu ambaye kuna watu ambao wameketi kila each and everything ikitokea wanamwangalia Kanze Dena yu okay. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni mke wa mtu, you get it, eh? Yule huyu kama ni mke wa mtu kumaanisha kwamba yule mume wake ana family na huyu mke ambaye ndio Kanze Dena mwenyewe pia ana family. Sasa familia zote wale ni watu wake. Sasa wakipatana na habari kama hizi ya kwamba mtu wao amefariki ama mtu wao ako na ugonjwa fulani ambao wajua wazi kabisa ugonjwa kama huo mtu kusave hapo ni 50-50 sana, wafikiri watachukuliaje? Guys, si kitu nzuri. I got this information yesterday and I was very keen. Nilikuwa niko na wasiwasi sana kwa sababu tushaona tayari kishafanyika vitu kama hivyo. Juzi tulikuwa tunaongelea kuhusu Atwoli tukisema kuna mtu ambaye asema anatabiri kwamba Atwoli atakuwa mgonjwa sijui bla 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 bla, ikakuwa blonde, yani watu walikuja kwa uhamu kutaka kuangalia what's going on kwa hiyo information ya Atwoli, kwa sababu tulikuwa tunasema he's about to die. Kuna mtu ambaye amejitokeza akasema Atwoli is about to die. Watu walikuja kwa muda mrefu, yani watu walikuja kwa wingi, yani kutaka kujua what's going on. Ushaona, ni kwa sababu ili attract more people. Why? Wafikiri ni kwa nini ili attract more people? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanampenda huyo jamaa, kuna watu wengi ambao wanamfuatilia huyo jamaa, kuna watu wengi ambao ni marafiki zake, kuna watu ambao ni marelatives ambao wamemzunguka, family members both side. Yule ni mtu anakuwa na mke, ujue kule kuna familia yake, kuna mfamilia. So unaona hizo information ambazo tunapeana, nafikiri sahii ni wakati mzuri ambao ushafika kila mtu sahii, iwe mwanahabari, iwe ni blogger, uwe ni mtu yote ile TikToker, once ukiamua kukuja kwenye screen kama hivi mbele ya watu kama hivyo wakuone, make sure that you have full information about whatever you want to talk about. Uko na full information ya kile kitu ambacho unataka kukiongelelea, uko na details zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na endapo uko na little details, lakini lazima ile habari uipeane, basi peana habari ya kile kitu peke yake ambacho unakijua, na kile ambacho hukijui kule mbele achana nacho, achana nacho. Na kama inakulazimu wewe udanganye ili information yako ifike the bed, kama tunavyosema, basi tafuta udanganyifu ambao unaleta maana ya ile point yako ambayo unataka kuileta. Usitafute udanganyifu ambao utaumiza watu wengine ambao wanategemea ama wanafuatilia yule mtu ambaye utataja jina lake pale umwongelelee. Sasa angalia huyu msichana amekuja sahii, amekuja na ameeleza kwamba I'm okay, mimi ni mzima, sina neno. Nimeona hiyo information yake kwenye Instagram. Ameenda kwenye Instagram akika picha yake pale akidance, nyingine akisema kwamba I'm okay, mimi ni mzima, sina neno, na yale maneno ambayo yule mtu amenitumia yarudi kwake. Ushaona, ameandika kizungu mingi sana pale. So ni kitu ambacho kinahuzunisha mtu kama yule ambaye ni mwanahabari akiona kuna wanahabari ambao labda ni chipukizi ama kuna wanahabari ambao wamekomaa tayari kwenye game, lakini sasa wanamwongelea vibaya. Na hizi ni story ambazo zimeenea sana mjini Tanzania, yani nchi yetu ya Tanzania ambayo ni nchi jirani pale. Hii ni story ambayo imeenea sana sana sana. Utasikia oh, before hata King Majuto afariki, kwa kuna information that King Majuto amefariki, King Majuto, na the guy was still alive. The guy came, alikuja kwa screen akasema, "Guys, I'm still alive, I've not died."
Mwisho wa siku, baada ya miezi kadhaa akapotea maskini. Mwenyezi Mungu ndiye achukua uhai wetu, na kila mtu akona siku yake, na Mwenyezi Mungu pekee ndiye ajua hali zetu ambazo tuko nazo sisi. Kama mwingine ni mgonjwa na ule ugonjwa wake ambao ako nao hajaamua kusimama mbele ya watu hadharani na kusema kwamba naugua ugonjwa fulani, usiharakishe utangulie ndio kaambia watu anaugua ugonjwa fulani. Yeye mwenyewe ikifika time ambayo yataka msaada wa watu, ama ikifika time ambayo akiona ya kwamba it's right time sahi watu kujua mimi kitu gani napitia sahi, atasimama na ataongea kile kitu ambacho kinaendelea. Lakini usimlazimishie mtu kitu ambacho yeye hajafika wakati, ama usimtangazie mtu mauti ambayo yeye haujafikia. Get to know that wewe pia umauti utakufikia. Na je, ikiwa ile umauti wako umetangazwa premature, yani umetangazwa kabla hujafariki, utasikiaje kama ni wewe? Of course si kitu nzuri, watu watagather pale kuanza kuangalia, kukuombea. Nafikiri mnaona hiyo kitu ambayo iko. Kama ni wewe, maybe if you are already gone, okay, but you can just imagine that you are telling someone ambaye yuko still alive useme amefariki, alafu family members wake waje wasikie, wafikiri itakuwaje? Hebu vaa hivyo viatu ya kwamba ni mtu wako ambaye amua mfariki, alafu leo hii wewe kumbe ni mzima, alafu umekuja umeambiwa amefariki. How you going to feel? Utasikia vibaya kikweli, si kitu nzuri na si kitu fine ambayo yafanya endelee. So guys, pia nitasukuma pia blunder nyingine, yani nitasukuma mkosi mwingine kwa nyinyi watazamaji sana. You guys ambao mnatutazama sisi kama watu ambao tunaleta habari kwenye hivi vyombo vya habari, angalia nani ambao unamfuatilia pia. Unaweza fuatilia watu hata 10, like kati ya watu 10, je, wote wanakupa habari ambazo za mwafaka? Wote wanakupa habari ambazo za kweli? Ukipata kati ya wale 10 ambao unafuatilia, mfano kuna mmoja, wawili, watatu ambao hawakupi habari za ukweli, mtoe, mtenge, just give it, mpe space, enda na yule mtu ambaye anakupa habari za ukweli, kwa sababu once ukiendelea kumfuatilia yule ambaye anakupa habari za uongo, unampa morali ya yeye kuendelea kukupa habari za uongo. Na siku hizi habari za ukweli hazifuatiliwi sana, habari za ukweli hazileti motivation, yani habari za ukweli sasa hazileti attraction kubwa, lakini ukiangalia habari za uongo ndio zinaleta attraction kubwa. Sasa ukija ukidanganywa, ukiambiwa mtu fulani amefariki na kumbe hajafariki, ile attraction itakuwa kubwa sana. Lakini sasa ukija ukiambiwa kuna kitu cha ukweli kimefanyika kwa huyo mtu, my friend, watu kidogo sana watakuja waje click kwa hiyo video angalie kitu gani kimetokea. So nafikiri pia you guys who are viewing this content, pia mnachangia sana kuchangia huu uovu ambao unaendelea kwenye media. So tafuta yule mtu ambaye ni bora kwako wewe ku gain content zako ama kuangalia content zake, kuangalia, kujifundisha, kuburudisha, kueneza ujumbe, kueneza habari. Nafikiri ni muhimu utafute yule mtu ambaye wamwona ni bora zaidi, na yule mtu ambaye wamwona ni kachara, ni mtu ambaye anaharibu communication ama anaharibu media ama anaharibu mtazamo wa media vile uko picha kiujumla, jaribu kumwepuka. Ukiona mtu ana matusi matusi, usimfuatilie. Ukiona mtu anakupa ujumbe ambao ni uongo, usimfuatilie. Ukiona mtu anakupa jumbe ambazo hazina A wala B, yani hazina mwanzo wala mwisho, usimfuatilie. Just get to know that there's each and every person of us. So guys, it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.